Na mtazamaji wa ATV, karibu kuungana nasi katika mjadala huu. Tumealika kwa dakika chache mratibu wa vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia ambaye ni Dunia Hamisi ndani ya studio ya ATV. Huyu ni mkuu kiongozi ambaye atakuwa na kile ambacho anakiandalia raia wa Uvira hata na wale ambao wanatizama maeneo mbalimbali nchini Kongo ya Kidemokrasia na hata duniani pote. Bwana Dunia Hamisi, tunasema jambo na karibu.
Ndiyo, jambo sana, nashukuru tena kukuwa ndani ya maji ama ndani ya ukumbi wa ITV. Hii ni mara yetu nyingi sana tunakuja hapa. Tuko na message ambayo tunakia letea raia yote ya Sud Kivu, hususan wale ambao wanaishi ndani ya vile ya Uvira na territoire ya Fizi. Kwa kuona mabomoko ya barabara yetu, hususan ya zaidi ile ya LWANGA ambayo inatoka Uvira kuelekea Fizi. Ni muda mrefu sana wakaaji wa Uvira na Fizi wanateseka na kupita ndani ya hiyo route ya LWANGA. Utafahamu kuwa ni kuanzia mwaka wa 2020 ndio ile barabara ilizidi sana kubomoka. Ilizidi sana kubomoka. Sasa hapa mwaka wa 2023 watu wakaanza tumikisha mitumbu kupita kwa tabu sana, wanafika pale Kigongo wanakamata pirogue, pirogue na wafikisha mpaka Makobola wanaenda. Tulijitahidi kufanya maplaidoyer, tushafanya hata ma désobéissance fiscale za mingi kwambia serikali yetu itusaidie kutengeneza hiyo barabara, lakini mpaka saizi hiyo nguvu zetu hazisaidii kitu. Sasa
Na mnafikiri hiyo serikali kutokufanya hivyo, mnafikiri imetokana na nini upande wenu?
Upande wetu ni kukosa tu volonté, ni kukosa volonté ya serikali, maana hawezi kutuambia kama hakuna pesa ya kujenga ile barabara. Pesa ipo. Hawezi kutuambia kama matracteur ama maengins za kutengeneza pale zinakosekana, ziko, lakini ni manque de volonté tu. Utafahamu kama ile barabara ni route stratégique ambayo inaisaidia ku économie ya Sud Kivu sana. Utafahamu kama territoire ya Fizi muko ma minerais zenye ziko exploité kule ambazo zinasaidia serikali kwa kuendeleza uchumi wake. Utafahamu kuwa mwiyo hiyo barabara bakomersa ba mingi banaexploite territoire ya Fizi kwa kukamata, kupeleka ma marchandise kule, na watu wengi ni njia ile ambayo watu wanapita kuelekea Mamanyema na kuelekea hata Lubumbashi, ile wanafanya saa moja ile njia. Utagundua kama ni njia ya umuhimu sana watu wa Uvira na Fizi kukua nao, lakini kitu ambacho sisi tuna laumu serikali yetu ni kusema kama hii miaka yote ile route iko pale kwa tengenezewa, lakini iko pale inabidi tengenezewa, lakini mpaka saa hizi viongozi wetu hawaoni kitu. C'est pourquoi tunakuja hapa ku media ya ITV kukuja kuongea kufatana na maamuzi ambayo tunaanza ona tukamate.
Ndio tumeona masiku zilizopita, wakati moja serikali pamoja na wale ambao wanasema wafanyabiashara wametoa pesa na wakaanza tengeneza LWANGA. Wakapasua barabara kabisa. Baada ya ziwa Tanganyika kumeza barabara, walipasua barabara ingine na barabara ikaonekana vizuri. Haufikiri kwamba labda ni hali ya ziwa Tanganyika ndio imesababisha tena hiyo, na labda serikali inakuwa ikipangilia cha kufanya ili imalize ile tatizo, bwana Dunia?
Bwana mtangazaji, acha tu nikwambie kama kuna wakati ambao tumesikiaka kama wakomersa wametoaka plus ya 1 million de dollars kama nisidanganyiki, wakaanza tengeneza ile barabara, lakini acha nikwambie kama tuko muwakati ya mamenase ya Lac Tanganyika. Haipashi ile barabara haipashwi jengewa pale karibu na Tanganyika, inapashwa sogea kwa ile milima. Ukiangalia mzuri kisi LWANGA inapita, banapashwa bomola njo ile milima kule, banasogea juu
So gisi wamefanya maeneo ya Pemba kule.
Maeneo za Pemba, donc wanasogea mu milima. Mais abo gisi balifanyaka nelikuwaka tu ya anatanda, bakaifanya vile anatanda, gouvernement ikiwa ifanye barabara bakaisogeza Bakitia tu pale karibu ile route kwa inasifira. Una sasa leo bilaanza tokea magari za bakomersa zinaanza anguka, magari za ba ONG na batu beko wanaendelea kukufa. Bilan sie tuko nayo sai kwanza 2023 mpaka sai tuko na 11 morts na plus ya 12 véhicules zenye zilishazama pale na mbili zilishapotea pale kwanza 2023, kitu ambacho sisi kama mashirika za kiraia tunasema non, trop c'est trop. Tunaanza ona sa vile tumobilize raia yote ya Uvira, tuangalie kisi tutafanya action citoyenne raia yote ya Uvira na Fizi juu tupatie funzo. Tunakumbuka gavana mwezi iliyopita, gavana alikuwa hapa Uvira akafika paka pale Lwanga akatuambia kama banataka anza ukarabati wa hiyo Lwanga, lakini tuko tunashangala sana, miezi iko naendelea kusogea, miezi iko naendelea kusogea na hakuna solution ambayo imeshapatikana. Bwana mtangazaji,
Na una ujumbe gani wa mwisho?
Ujumbe wa mwisho, tulikuja hapa kukiambia raia ya Uvira kama tunaanza ma processus ya kumobilize raia yote ya Uvira na Fizi, tuangalie gisi tunaweza fanya action citoyenne moya ambayo itapatia gouvernement yetu leçon, parce que tunafikiri kama hii gouvernement yetu inawaka sa gari ya ngoro, kama kuitembeza haiwezi waka. C'est pourquoi tunaambia raia yote ya Uvira kama sasa hivi kisi tuko naongea, tunaanza mobilisation kwa raia yote ya Uvira, tujimobilize facilement, tuone gisi tutafanya action citoyenne moya ambayo itafika paka mu niveau ya kimataifa kuambia kama tunalaani ubovu wa barabara ambao serikali inakataa kutujengea ya Lwanga, na tunatoa pole kwa ile watu wote ambao wameshapoteza familia zao, wameshapoteza mavitu vyao, mali ya samani ya kukulisha watoto wao. Tunamwambia tuko pamoja na tutawaacha. Asante.